Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya Kariakoo Derby, Simba Sports Club kama kawaida, unajua timu kubwa unapofungwa na mkubwa mwenzako, Young Africans na Simba Sports Club zimekuwa timu ambazo zinafanya maamuzi pale ambapo zinakutana. Tunajua kwamba msimu wa raundi ya kwanza Simba Sports Club baada ya kufungwa goli 5-1 walichukua maamuzi ya kuvuruga benchi la ufundi, wakaachana na coach Abdak Benchika, lakini pia na baadhi ya viongozi ndani ya Simba Sports Club waliokuwa kwenye benchi la ufundi la Simba. Sasa baada pia kufungwa kwenye Kariakoo Derby ya raundi ya pili na Young Africans goli 2-1, wachezaji takriban 8 wanaotajwa kuondoka ndani ya Simba Sports Club akiwemo Inonga Baka Varane ambaye kwa sasa inaonekana hana moyo tena kuendelea kuitumikia Simba kutokana kwamba Nasreddine Mohamed Nabi kutoka pale FAR Rabat nchini Morocco anamhitaji kwa udi na uvumba Henock Inonga Baka Varane. Anajua mchango na uwezo mkubwa ambao ameonyesha kwenye mashindano ya AFCON, lakini pia anajua kiwango bora cha Inonga Baka Varane wakati akiichezea Simba Sports Club. Licha ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaondoka Tanzania akiwa hana kombe lolote tangu aichezee Simba Sports Club. Kwa hiyo basi kiwango chake hakitoshi kusema kwamba kinaweza kuwa chini. Basi achana na huyo Saido Ntibazonkiza, yeye kabisa ameanza kuaga na ameaga kwamba kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Ameandika maneno hayo kupitia mtandao wake wa Instagram kwenye peji yake wakati akipost Insta story kwamba kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Ni ishara kwamba Saido Ntibazonkiza mwisho wake na wa kuitumikia Simba Sports Club ni msimu huu, kwamba alikuwa amesaliwa na mkataba wa mwaka mmoja na hakuna tena mazungumzo ya kuongeza mkataba ndani ya Simba Sports Club. Lakini pia taarifa za chini chini ni kwamba kuna baadhi tena wachezaji takriban 6 wa Simba wanaocheza kikosi cha kwanza, wale ambao walianza kwenye mechi dhidi ya Young Africans, wanakwenda kupigwa panga na wote wanapewa mkono wa kwaheri mwisho wa msimu ili Simba Sports Club iweze kurejea. Lakini pia Mo Dewji ametangaza kumrudisha Barbara Gonzalez, lakini amemwahidi kuna baadhi ya watendaji ndani ya Simba Sports Club ni lazima waondoke ili aweze kurejea Barbara Gonzalez aweze kuwa ndani ya Simba Sports Club. Simba inayokuja itakuwa yenye matumaini makubwa kama alivyosema afisa habari wa Simba Sports Club kwamba dhahabu lazima ipite kwenye moto mkali, na moto mkali wenyewe wanaopitia ndio huu. Kikubwa ni kuvumilia ili waweze kufikia malengo na mipango yao kuelekea msimu ujao 2024 2025. Wewe kama shabiki mwanachama wa Simba Sports Club ungetamani kuona wachezaji gani wapewe mkono wa kwaheri ndani ya Simba Sports Club kutoka na wale wote wanaocheza na walioanza kwenye kikosi cha Young Africans? Wa kwanza Saido tayari mkono wa kwaheri, Inonga naye tayari mkono wa kwaheri. Tuendelee kututajia wengine hapo chini ya comment section. Asante, see you next time.